Tuambie mapito yako yaliyokufanya mpaka ukaja +255 Global Radio.
Mapito yangu mimi nasumbuliwa na figo. Mimi nilizaliwa na sickle cell. Nilivyozaliwa na sickle cell nikawa naishi vizuri tu mpaka nikaja nikazaa mwanangu. Nilipozaa mwanangu nikawa naishi vizuri. 2018 mwezi wa 6 nikaanza kusumbuliwa na damu napungua mwilini. Nikalazwa hospitali, nikaongezewa damu. Nikaruhusiwa, nikarudi nyumbani. Nikakaa tena mwezi mmoja, nikarudishwa tena hospitali. Damu zikawa zinanikauka. Siku hiyo nimeruhusiwa, natakiwa nirudi nyumbani. Nikaja nikadondoka chooni pale pale hospitali.
Pole, pole sana.
Asante. Nikazimia siku 4. Nilipokuja kuzinduka, madokta akaniambia na figo. Nasumbuliwa na figo.
Kama ulivyosema hapo mwanzo, umesema kwamba ulikuwa unasumbuliwa na sickle cell. Baadaye ikaja ikaisha. Na wakati umelazwa mwaka 2018 ulikuwa pia unasumbuliwa na hiyo hiyo sickle cell, ilirudi tena.
Damu ikawa inapungua mwilini.
Damu ikaanza kuisha tena. Ni ulikaa muda gani toka ilivyoisha na kurudi tena?
Nilikaa mwezi.
Kama ulivyosema mwanzo kwamba ulizaliwa na sickle cell na baadaye ikaja ikaisha. Yaani ugonjwa ukawa haupo kabisa au ukapungua.
Ukapungua. Siku saliwaga iishi.
Aha, ehe.
Basi nilipolazwa Mloganzila, nilipoamka nikaambiwa kwamba nasumbuliwa na figo. Wakaniambia nianze diet ya vyakula. Nilipoanza diet ya vyakula, nikakaa kama miezi 3. Nikaja nikaumwa tena, nikapelekwa hospitali tena Mloganzila. Nilipopelekwa hospitali nikafikia ICU. ICU nikalala siku 3.
Baada ya kuruhusiwa kwa ajili ya tatizo la kupungukiwa na damu pale hospitali Mloganzila, ndo ukagundulika ugonjwa mwingine ambao ni tatizo la figo.
Figo.
Ehe.
Basi madokta akaniambia nianze diet, nikaanza diet. Baada ya miezi 3 nikaumwa tena. Nilipoumwa tena nikapelekwa tena hospitali. Nilipopelekwa hospitali,
Hapo hapo Mloganzila. Pole sana.
asante. Ndio nikafikia ICU. Nilipofikia ICU, niliporuhusiwa kule ICU, nilipokuja wodini nikavimba mwili mzima. Madokta akashauri nianze dialysis. Nikaanza dialysis.
Pole sana.
Asante.
Kwa baada ya kutoka ICU ukarudishwa wodini, ulivyorudishwa wodini likapatikana tatizo lingine tena la kuvimba mwili mzima.
Ile kuvimba mwili mzima ni tatizo ni hilo hilo la figo.
Ehe. Baada ya kugundulika kwamba umevimba mwili mzima, ikabidi uanze dialysis.
Dialysis.
Ehe. Pole sana.
Asante. Nikakaa pale hospitali. Niliporuhusiwa, bili yangu ikawa kubwa, kwa hiyo sikuweza kuondoka. Nikakaa miezi 3 hospitali.
Ambayo bili ilikuwa ni shilingi ngapi?
Bili ilikuwa 3,500,000.
Ambapo hospitali ulikaa kwa muda gani? Ulikaa hospitali kwa muda wote au kwa ajili ya kufanya dialysis? Aha, ambao ulikaa hospitali kwa muda gani?
Nikaa hospitali kwa miezi 2.
Mwezi mzima. Miezi miwili yote hiyo ukifanywa dialysis.
Nikapata nafuu. Pata nafuu nikaruhusiwa.
Na hata mwili ukapungua, maana ulisema ulivimba. Pole sana.
Nikaruhusiwa, niliporuhusiwa nikawa sina ile hela ya kulipa.
Ya kulipa.
Basi nikachangisha changisha nikapata kama 900,000. Nikalipa 900,000, nikabaki nadaiwa 2,600,000.
2,600,000. Aha.
Basi wakaniambia niwe nalipa nikienda dialysis niwe nalipa 50,000 50,000 kwa mwezi.
Kila unavyoenda kwenye dialysis. Na ambao dialysis unaenda kwa kila mwezi au kwa muda gani?
Naenda dialysis natakiwa niende kwa wiki mara tatu.
Kwa wiki mara tatu. Na kwa wiki mara tatu, kwa kila unavyoenda kwa wiki mara tatu unatumia shilingi ngapi?
Natakiwa nitumie kama ya 162,000.
162,000 ambao unafanya dialysis
Sisi na sindano ya epo.
na sindano. Na kuna dawa unatumia.
Dawa labda niandikiwe, labda kwa kuna tatizo niandikiwe dawa.
Pole sana.
Asante.
162,000 kwa wiki, ambayo kwa wiki dialysis unafanya mara ngapi?
Mara tatu.
Kwa hiyo ni 162,000 mara tatu ambayo inakuja 486,000 ambayo unatumia kwa wiki nzima ukifanya dialysis mara tatu. Ambayo ni hospitali gani unafanyaga dialysis?
Mloganzila.
Mloganzila. Ehe.
Basi nikaja nikaruhusiwa, nilipotoa ile hela naendelea na dialysis. Dialysis yenyewe ndo kama hivyo inagoma. Naweza nikaenda kwa wiki mara moja, naweza nisiende tena mpaka wiki hiyo, au nisiende hata wiki mbili. Basi mpaka sasa hivi imenipelekea tumbo limejaa.
Pole sana. Umesema kwamba una siku nyingine unaenda, siku nyingine uendi. Siku nyingine unaenda, siku nyingine uendi, kwa sababu gani?
Sababu ya pesa, na pesa changamoto.
Pole.
Asante.
Kama tulivyomsikia Nuru anaongea kwa tabu sana. Anaongea kwa tabu sana, anasumbuliwa na figo ambayo anatakiwa afanye dialysis kwa wiki mara tatu, ambayo kwa kila wiki na kila anapoenda anatakiwa awe na shilingi 162,000. Kwa maana hiyo ukizidisha mara tatu unapata 486,000 ambayo anatakiwa atumie kwa wiki nzima, ambayo anafanya dialysis mara tatu kwa wiki. Sasa katika umesema mwanzo ulichangisha ukapata 900,000, wakati unadaiwa hospitali 3,500,000, ukawa unadaiwa bado 2,600,000, ambayo walikuambia kwamba kila unavoenda, kila mwezi unavoenda uende na shilingi 50,000 kwa ajili ya kupunguza deni.
Deni
Sasa katika hii dialysis ukuambia labda nao kwa nini nao wasingekuwa wanakupunguzia, ukujaribu kuomba?
nilijaribu kuomba lakini hawakubali bado.
Na unakaa wapi Nuru?
Nakaa Kiwalani Kigilagila.
Na Mloganzila unapokuwaga unaenda kwenye dialysis una kwa sababu nikikuona hata afya yako unasindikizwaga na nani?
Nasindikizwa saa ingine na mwanangu hapa. Pengine mtu anaweza akanisaidia gari, akaniambia nitie mafuta, ananipeleka. Kama leo wenyewe ile hela alonitumia nimeomba, wamenileta.
Kwa hiyo msikilizaji, kama tulivyomsikia Nuru anasema kwamba yeye anasumbuliwa na figo na anatakiwa afanyiwe dialysis kila wiki mara tatu ambayo ni 486,000. Na hali ya Nuru sio nzuri kifedha, anasema kwa mwanzo alipokuwa anadaiwa 3,500,000 alizuiliwa hospitali mpaka ndugu walivyochangisha mpaka wakapata 900,000 ambayo wakaenda wakalipa, Nuru akaweza kuruhusiwa hospitali, ambapo alikaa hospitali kwa miezi mitatu akisubiri ndugu wachangishe pesa kwa ajili ya kuja kumtoa pale hospitali Mloganzila. Baada ya kutoka Nuru kurudi nyumbani, akapangiwa kwamba kila wiki anatakiwa afanyiwe dialysis ambayo anafanya kwa wiki mara tatu kama tulivyomsikia, na kila anapoenda anatakiwa awe na 162,000 kwa ajili ya sindano na kwa ajili ya kufanya dialysis. Nuru amekuja kuomba, amekuja kuongea na Watanzania, amekuja kuongea na wasikilizaji na msikilizaji wa +255 Global Radio kwamba yeye hana uwezo wa kuweza Kuhudhuria haya matibabu kwa wiki mara tatu, mpaka inafikia hatua kuna muda mwingine anakaa mwezi mzima hajaenda hospitali kutokana na hali yake ya kifedha, na kutokwenda kwake hospitali kumemsababishia tatizo lingine la kuvimba tumbo. Nuru, ulivyopata hilo tatizo la kuvimba tumbo, ulivyorudi hospitali daktari alikwambiaje?
Daktari alinitoa maji mara ya kwanza, akaja akanitoa mara ya pili, akasema akirudia tena unaweza kuwa na tatizo la ini, kwa hiyo utafute hela uje upime vipimo tujue tatizo ni nini.
Kwa hiyo tatizo la tumbo ni tatizo lingine, sio la figo. Kwa hiyo unahitajika pia ufanye vipimo kwa ajili ya ini.
Nijue tatizo ni ini au tatizo ni nini.
Ni shilingi ngapi kuna ni kufanya kipimo cha hilo tatizo lingine?
Hawakuniambia mpaka nikishaingia kwa dokta ndo dokta atajua kama mimi nina tatizo la ini kweli au tatizo gani linanipelekea kuvimba tumbo, ndo ataniandikia pesa ya kunani ya kufanya
Ya kufanya vipimo.
vipimo.
Pole. Sasa unapokuwa hujaenda hospitali mwezi mzima, wiki mbili, saa ingine unasema unapitiliza hadi miezi miwili, uwaga unakunywa dawa gani kwa ajili ya kupunguza maumivu? Maanake umesema huwa unasikia maumivu makali sana.
Sinywagi dawa, inanipelekea mpaka natapika na kuharisha.
Pole.
Mpaka mara mwisho nimeenda hospitali nilitapika na kuharisha mpaka sukari yangu ilishuka, nikawa na sukari moja.
Pole sana. Pole sana.
Asante.
Sasa unalo la kuambia Watanzania wanaokusikiliza na msikilizaji wa +255 Global Radio?
Mimi naomba ndugu zangu mnisaidie, mnisaidie, sina pesa ya matibabu. Kama mlivyosikia hali yangu ilivyo, na hali mbaya, siwezi hata kutembea saa nyingine.
Pole Nuru. Pole.
Tunasepa na mapinduzi ya kidijitali. Ni katika mzao wa kwanza wa nyumba ya burudani kiganjani mwako. Muziki
The streets are on fire.
umehamia penyewe kwa ujio wa +255 Global Radio, radio yako kiganjani mwako.